Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Ninaamini uhali wa afya njema. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako na Mungu ni mwema kwa ajili ya kutupa siku ya leo njema. Karibu katika maombi ya usiku wa leo. Mungu akuhudumie, Mungu akutane nawe. Maombi ya usiku ni muhimu, usilale bila kuomba. Tunapomwomba Mungu tunaweka ukaribu na yeye, na tunapomwomba Mungu, Mungu anatujibia katika maombi na mahitaji yetu. Ni maombi yangu kwa Mungu akulinde na ailinde familia yako, akuepushe na ndoto mbaya na kila roho za giza wakati wa usiku na mashambulizi ya kila namna. Mungu akutenge nayo katika jina la Yesu. Utaratibu wa kuomba usiku tuliuona kwa Yesu Kristo kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Yesu alikuwa na utaratibu huo, alielekea katika mlima akimwomba Mungu akikesha usiku kucha. Kama utakuwa nakumbuka, tumekuwa kwenye maombi ya mfungo na tumemwona Mungu akituhudumia na akitenda mambo makubwa. Ni ombi langu mbele za Mungu katika maombi ya usiku wa leo, Mungu akutane na haja ya moyo wako, Mungu akutetee, Mungu akulinde. Baada ya maombi ya usiku, Yesu ndio akaanza kuchagua wale wanafunzi wake ambao tunaita thenashara au 12. Maana 12 ni sawa na thenashara, thenashara maana yake 12. Kwa baada ya Yesu kuingia kwenye maombi ya usiku na kukesha, akachagua. Kwa hiyo ninaamini na wewe baada ya maombi haya utaenda kupata kile ambacho unakihitaji. Baada ya maombi ya usiku wa leo, Mungu atakupa wepesi na atakupa vitu sahihi vya kukutana navyo katika jina la Yesu Kristo. Usiku ni mzuri, usiku ni wa umuhimu, usiku na nguvu ya maombi, lakini shetani huwa anapingana na usiku, hataki watu waombe. Ni maombi yangu kwa Mungu akutie nguvu na akutetee. Basi chukua wakati huu hatua, twende sasa mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Nenda kamwombe Mungu rehema, akurehemu kwa yale ambayo ni makosa ambayo umemkosea Mungu, akusamee katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninaomba rehema kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anayenisikia kutoka mahali popote pale. Wewe ni Mungu mwingi wa rehema, na kusii kwa jina la Yesu Kristo, umrehemu mtu huyu, rehemu familia yake, rehemu uzao wake na watu wake wa karibu. Nakataa kila roho za vitisho wakati wa usiku, nakataa kila mashambulizi wakati wa usiku, kila nguvu za giza ambazo zinakufuatilia zikuachie. Na kuwekea ulinzi kwa familia yako, na kuwekea ulinzi kwa nyumba yako, na kutenganisha na kila ubaya wa kila namna. Pokea wepesi, pokea nguvu za Mungu, kila nguvu za giza zinazokufuatilia, roho za mashambulizi, roho za magonjwa, roho za visasi, toka, toeka kwa jina la Yesu. Ninaipiga kila madhabahu ya giza ikuachie kuanzia wakati huu. Roho za mizimu, roho za maagano, roho za kurudishwa nyuma, toka, toka, achia usiku wa leo. Nakemea kila nguvu za giza zikuachie kuanzia wakati huu, zikuachie kuanzia wakati huu. Pokea wepesi wako, pokea ulinzi wa nguvu za Mungu. Na achilia jeshi la malaika lishuke hapo, lishuke mahali ulipo. Najiunganisha nawe kwa nguvu ya malaika ambao wako eneo hilo, wakuhudumie sasa. Uwepo wa Bwana ushuke, nguvu ya Mungu ishuke, nguvu ya Mungu ishuke, nguvu ya Mungu ishuke, nguvu ya Mungu ishuke, izingire nyumba yote. Ule uwepo, ule uwepo, ule utukufu wa Mungu uzuke mahali hapo, uweke ulinzi kila mahali, kila ngome za giza, madhabahu za kipepo, roho za mashambulizi, roho za kuzimu, roho za hofu na wasiwasi, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mahali panakusumbua, gusa wakati huu. Wakati wa maombi haya usiku tena kuona Mungu anakuhudumia. Kuna vitu unataka kuvikabidhi mbele za Bwana, endelea kutamka na wewe, endelea kuviombea. Mwambie Mungu na vikabidhi mikononi mwako, naweka ulinzi katika jina la Yesu. Gusa mahali panapokusumbua Baba, kwa jina la Yesu. Mtu huyu amegusa kwa imani eneo ambalo linamsumbua, natamka uponyaji kwa jina la Yesu. Namtenganisha na kila nguvu za giza, namtenganisha na kila madhabahu ya kipepo, ikuachie kuanzia wakati huu. Natamka uponyaji kwako, funguliwa kwa jina la Yesu. Mahali ulipogusa, nguvu ya Mungu ikufungue na kutenganisha na nguvu za giza, na kutenganisha na magonjwa. Toka magonjwa, toka udhaifu, toka kwa jina la Yesu. Kama kuna mapepo, kuna nguvu za giza, kuna roho za mafarakano, roho za uharibifu, zikuachie. Na vua kila vazi la giza ambalo umevikwa kwa njia ya nguvu za kipepo, kwa njia ya nguvu za giza, zikuachie kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea wepesi wa maombi, pokea wepesi wa kuomba, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba irejee ndani yako, nguvu ya maombi, Roho Mtakatifu, uwepo wa kimungu uwe pamoja nawe. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Roho za wasiwasi na hofu zikuachie, roho za mauti toka, toka kwa jina la Yesu. Roho za mafatilizi, mwisho wa mwaka, maroho ya maajali na roho za makafara na zikataa, toka kila makafara, Toka kila mipango ya giza, kila wanaopanga mabaya juu yako wasifanyikiwe, njia zao ziwe giza na utelezi kwa jina la Yesu. Na kuombea Mungu akutie nguvu, Mungu akutetee, Mungu akuwekee ulinzi. Naweka ulinzi kwa familia yako, naweka ulinzi kwa nyumba yako, naweka ulinzi kwa watu wa karibu yako. Lindwa kwa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zije hapo hapo ulipo. Sauti unapoisikia na igeuza isiwe sauti ya kawaida, iwe sauti yenye nguvu za Mungu, iwe sauti yenye uwepo wa Mungu itakayoshuka mahali hapo na kwenda kuponda ponda kila madhabahu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Na kuombea nuru ya Bwana ikuangazie, uwepo wa Bwana uwe pamoja nawe, ukapokee wepesi, ukapokee ushindi, ukaamke vizuri. Roho za kuamka na uchovu na zikataa, roho za kuamka na wasiwasi, ndoto mbaya na kataa kwako. Mungu akupe wepesi, ukaamke na akili mpya na nguvu mpya. Kama kuna jambo limekuumiza, Roho Mtakatifu akuondolee maumivu na uchungu, akupe wepesi katika jina la Yesu Kristo, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia na amekubariki kupitia maombi haya. Unatamani uendelee kupokea maombi na vipindi ninavyotoa kila siku, basi namba inaonekana kwenye skrini yako ni namba yangu ya WhatsApp. Unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja nami nikakuhudumia. Lakini unatamani kunifuatilia kwa njia ya mitandao, basi unaweza kaingia YouTube kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Pastor Ndelwa au maombi ni dawa, basi utanipata. Usisahau kusubscribe wa kwanza kupokea mahubiri na vipindi mbalimbali vya kiroho. Lakini pia kwa mitandao mingine ya kijamii, Facebook Pastor Godwin Ndelwa, TikTok Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na usiku mzuri.